Tunaisambaratisha, tunaikemea sasa, tunaisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho za kichawi, kila roho za waganga na wakienyeji, kwa jina la Yesu Kristo tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo waganga na washirikina wote waliounganika kwa pamoja, ambao ni wachawi waliotuma uchawi juu ya familia yako, na wateketeza kwa moto wa Yesu Kristo. Nateketeza kila uganga, nateketeza magonjwa ya madawa yao kwa jina la Yesu Kristo. Walitengeneza magonjwa, leo tunaharibu kila future zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mipango ya adui inaharibiwa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Walitamka ya kwamba hutasafiri kwa ajili ya biashara, na wakacheka kabisa. Walitamka maneno mabaya mazito, wakasema ya kwamba tuone ya kwamba kama yeye atasafiri kwa ajili ya biashara, kama yeye atafanikiwa. Walitengeneza uchawi wa kila aina ili kuzuia maendeleo yako. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yoyote aliyetuma uchawi ili kuzuia maendeleo yako, nateketeza kwa moto uchawi wao, na uteketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu matunguli yao, na haribu madawa yao, na haribu kila malozi kwa jina la Yesu Kristo. Nateketeza kila kilichotumwa juu yako kisifanikiwe kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mipango ya maadui iharibiwe sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe ambaye unahitaji kufanya biashara, wewe ambaye unahitaji kufanya biashara zako kubwa za kimataifa, za kimataifa, za kitaifa, Bwana Yesu anainua sasa, anakuinua sasa, anakuinua sasa. Pokea kuinuliwa kiuchumi, pokea kuinuliwa kiuchumi kwenye kazi yako, ukainuliwe kiuchumi kwenye maisha yako, ukainuliwe kiuchumi katika jina la Yesu. Vifungo vya giza viharibiwe sasa, kuanzia sasa. Mipango yote ya maadui iharibike sasa katika jina la Yesu. Kila roho za giza hazina nafasi sasa. Ninatamka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, pokea kuinuliwa kwako. Walitamka kwamba wewe binti, walikutamkia usiolewe, wakasema hatutaki ndani ya familia yao waolewe, hatutaki, tunakerwa, hatutaki kabisa, tunajisikia vibaya.